Huyo mchungaji,
Amina.
habari ya kwako?
Nzuri,
Mungu ni mwema, naona una shine sana na kuendelea kukubariki, kukung'arisha kila leo.
ni kweli ya.
Mi nimekufuata hapa leo, nataka umwambie mtazamaji mawili matatu kuhusiana na huduma yako ambayo Mungu alianzisha, lakini pia kwa mara ya kwanza ambapo ni Jumapili ya kwanza ambao Mungu ametupa upendeleo pia hapa, pengine ungeweza kumwambia nini mtazamaji anayekutazama kupitia YouTube, kupitia WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii?
Asante mkurugenzi wa habari, Mungu akubariki.
Amina.
Nafurahi sana mwanangu, nakupenda sana kwa kazi nzuri unayoifanya.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mimi kwa upande wangu ninamshukuru Mungu sana. Siko mbali na neno ambalo amelisema, ametoa hapa Bishop Kalinga.
Amina.
Nazidi kumwombea Mungu ambariki. Mimi niko kwa wanawake wenzangu, hasa mama maaskofu, mama wachungaji, kwamba Mungu awabariki wanapofanya kazi ya Mungu, washirikiane na waume zao. Tufanye kazi vizuri kwa umoja, tutamwona Mungu.
Amina.
Tusiwe mbali na waume zetu.
Amina.
Tuwe ni watu wa kuombea waume zetu wanapokuwa wanafanya kazi, tuwe nyuma nyuma yao.
Amina. Amina.
Kama mimi jinsi nilivyo, tutumike namna hiyo kwa Bwana.
Amina.
Zaidi upendo, kunikuwa na upendo, kuwapenda waume zetu, tuwaombee, kisha tufanye kazi ya Mungu kwa upendo.
Amina.
Hata pia kupendana sisi wenyewe wanawake, tufanye kazi vizuri, kazi ya Mungu.
Amen.
Ninawasihi wanawake wenzangu kwa hilo kwamba Mungu awabariki.
Amina mama.
Amin.
Mchungaji, asante sana kwa ushauri mzuri na kuwahimiza wamama wawe mfano wa kuigwa kwa kanisa, hasa kanisa lililoko duniani. Huduma yako hii ambayo Mungu amekuitia mahali hapa Sinai International Missions, ungependa umefikia hapa ulipo Jumapili ya leo. Je, ni nini ambacho ungeweza kumwambia mtazamaji leo kuhusiana na kanisa la Sinai ambalo Mungu amekuweka mahali hapa utumike?
Amina. Mimi namshukuru Mungu sana kwanza kunifikisha mahali hapa. Mungu kunifikisha mahali hapa ni kwa ajili ya maombi. Silaha kubwa ni maombi. Tumekuwa na maombi, kufunga na kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, tukiomba na Mungu anatujibu. Na ndio maana ametufikisha mahali hapa. Kwa hiyo nawasihi wa ulimwengu wote wanaonisikiliza na wanaonifuatilia kwamba tuwe na maombi, tusisahau maombi, kumwomba Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana ili isonge mbele. Maana ndio kazi tumepewa ili tuifanye kazi ya Mungu.
Amina.
Yesu akirudi tuwe na la kusema.
Amina. Amina. Basi nashukuru sana, Mungu akubariki. Ndugu mtazamaji, hapa nilikuwa na Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Mrs. Kalinga. Pengine sasa hivi ni muda ambao ni Jumapili ya kwanza na ni siku ambayo ibada inaenda kuanza hivi karibuni. Mimi ningependa tu endelea kufuatana na mimi, nimeweza kuhojiana mawili matatu na watumishi wa Mungu ambao Mungu ameweka hapa katika hema hii ya Sinai International Missions, lakini kuna mambo mengi ambayo leo pia utayaona. Watu wataendelea kufunguliwa, watu wataendelea kupokea mambo mbalimbali ambao walikuwa wanahitaji, na muda wa mwaka huu ni mwaka wa double double pia. Kwa hiyo muda unafika sasa hivi kwa ajili ya kupokea double double. Endelea kufuatana na mimi, lakini nimalize pia kwa Bishop Edward Kalinga, kwa sababu kuna fununu nilizisikia na nimekuwa nikizisema sana kwenye mitandao. Sasa nataka nihakikishe mimi mwenyewe kama hizi fununu ni za kweli au vipi. Endelea kufuatana na mimi.